Juni 18 mwaka huu wa 2021 ndio siku ambayo alizikwa nyota wa mziki wa reggae Bunny Wailer, ambaye alishirikiana na Bob Marley katika kuunda kundi la The Wailers kwenye kipindi cha miaka ya 60 na kusaidia kusambaza mziki wa reggae duniani kote. Bunny Wailer amezikwa ikiwa ni miezi mitatu imepita tangu alipofariki dunia. Hii ni kutokana na mchakato wa kamati ya mazishi nchini Jamaica kutofautiana na familia yake ni wapi ambapo alipaswa azikwe mkongwe huyo wa mziki wa reggae. Kutokana na umaarufu wake na hadhi yake ya kimataifa, serikali ya Jamaica ilikuwa imependekeza kuwa Bunny Wailer azikwe kwenye bustani ya mashujaa nchini Jamaica, lakini kwa upande wa familia ilikataa ombi hilo na kuamua kumzika kwenye shamba lake la Dreamland. Wailer pamoja na Bob Marley walipata umaarufu kimataifa kupitia nyimbo zao za reggae kama vile Simmer Down na Street Up kabla ya Wailer kujiondoa kwenye kundi hilo mnamo mwaka 1974. Wailer aliendelea mbele na kushinda tuzo tatu za Grammys na kutunikiwa tuzo ya heshima ya Jamaica mnamo mwaka wa 2017. Kifo chake kilithibitishwa na meneja wake Maxine Stowe pamoja na waziri wa utamaduni wa Jamaica Olivia Grange. Mpaka sasa chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana, lakini alikuwa amelazwa hospitalini tangu alipougua kiharusi mnamo Julai mwaka jana 2020. Hii hapa ni EmTVNews, mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi subscribe YouTube channel yetu ya EmTVNews, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye peji zetu za Instagram kama EmTVNews, lakini pia kwenye Facebook kwa jina la Erasto Mashauri na hata kwenye Twitter pia kwa jina la Erasto Mashauri. YouTube ni Erasto Mashauri pia subscribe YouTube channel yetu ya EmTVNews, uwe karibu na matukio yote ya dunia na habari zote za kila siku.